Preparation iko vizuri toka tulimaliza mchezo na KMC, so leo ni siku ya mwisho ya preparation. All department iko vizuri, kila mmoja yuko kwenye nyakati nzuri, so mpaka leo tutapata ripoti ya dokta kuona nani na nani ambao watakuwa hawapo kwenye plan, lakini obviously group la watu wote tuko vizuri na tunaendelea vizuri. Preparation ya mechi ambayo tuko nayo, tunajua tunacheza nyumbani, lakini tuko na timu ngumu na timu bora imekuwa na new staff, new coach, mzee wangu Etienne ni big coach kwenye Afrika na kwetu hapa Tanzania, jinsi ambacho walifanya season zilizokwisha huko nyuma. So ni mechi mojawapo ni muhimu, ni mechi mojawapo ya history kwenye maisha, kuona namna gani ambavyo unakutana na mlezi ambaye ulikuwa naye kwenye coaching. Kama mwalimu bado tuko ndani ya malengo. Kama mwalimu pia preparation yote tunafanya ni kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri, kuweza kupata matokeo. So far hakuna mwalimu ambaye anaandaa timu kwa sababu ya kusema labda anaenda kusare ama kufungwa. So all preparation, determination, ambition ambazo tuko nazo, kila mchezaji, viongozi, management kwa maana ya sisi staff, we need 3 points tomorrow, lakini hatuwezi kupata easy. Tuta work out kulingana na opponent, tutaheshimu opponent ili tuweze kuzipata zile point.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi ambayo tumeyapata mpaka siku ya leo. Naamini maandalizi yameenda vizuri na tumeendelea kuyasikiliza maelekezo ya walimu wetu na kuyafanyia kazi yale mapungufu yetu, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho atatujalia tutapata alama tatu katika uwanja wa nyumbani, maana ndo hamu yetu. Maana toka ligi imeanza msimu huu nyumbani hatujapata matokeo ya alama tatu. Inshallah tutapambana na mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, naamini tutapata alama tatu katika mchezo wa kesho na TRA. Ukweli yani sisi tukiwa wenyewe kule kambini, hata walimu wakawa wapo, tunajitahidi viongozi kwanza kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe, kujua malengo ya timu na malengo yako mwenyewe mchezaji binafsi. Maana timu kama timu sisi tumesajili hapa na tuna malengo timu kwa namba moja, kosa hapo basi tupo kwenye top 4. Ndio malengo ya timu, na mwenyewe binafsi yako mtu na malengo yako ambayo umejiwekea ya kufika mbali. Naamini kwa malengo ambayo tumejiwekea kitimu na binafsi tutafanya vizuri na tutapata matokeo inshallah katika mchezo wa kesho. Kiukweli athari hamna. Kikubwa sisi tunakuwa tuna advantage tukiwa nyumbani. Unajua tukiwa nyumbani tunapata advantage kubwa kwa sababu uwanja tunaujua, tunaofanyia mazoezi kila siku. Advantage inakuwepo, sema mpira ndio unakuwa na matokeo kama hivyo. Naamini watu wanaona effort zetu tunavyopambana pale uwanjani, tukijitoa mmoja mmoja kitimu, naamini watu wanaona, na kwa mwendelezo huu ambao tupo nao kuperform uwanja wa ugenini au nyumbani, naamini tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho na tutaanza kupata matokeo alama tatu inshallah kesho.